Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo tumetembea katika mtaa inaitwa Bulbul, Kajiado County. Tumekutana na ndugu yetu ana maswali ya kuuliza Waislamu. Atatuambia jina lake, kanisa yake, alafu uinjike maswali. Karibu sana ndugu yangu.
Kwa majina ni Wycliffe, mkaaji wa Embulbul.
Aha. Ndio.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Nilikuwa nataka kujua tu kwa ajili gani mtu mmoja wenu akifa anazikwa siku hiyo hiyo.
Asante sana. Anauliza Waislamu, kwa nini Waislamu mkikufa mnazikwa siku hiyo hiyo? Ni ndugu yetu na ni Mkristo. Sasa namfundisha kupitia hata kitabu chako na kufundisha kupitia kitabu chako, na wewe ni Mkristo. Hiyo aya kwa Biblia hujawahi ona kwa mtu akikufa anazikwa siku hiyo. Sawa? Umeiona hiyo?
We nifundishe tu.
Asante. Biblia baba. Kitabu cha Biblia, Matendo ya Mtume 5:5.
Tueleze kwanza Waislamu tunafanya nini step kwanza.
Haina shida shekh.
Ndio
Unajua niko kazi, so
Ako kazi, unajua ni vizuri tumarakishie madakika zake.
sawa sawa.
5:5 Matendo.
Job ako Job 5:5 Matendo inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi akawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamtoa nje wakamzika.
Kuna mtu anaitwa Anania alikufa. Watu waliposikia Anania alikufa, walikuja saa hiyo hiyo, vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakampeleka nje, wakamzika. Sawa?
nakubali.
Hata
Walimweka nini? Sanda, sio sanduku. Sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe ina kidogo tu, sanda ni kitambaa nyeupe.
wote niende 10.
Hata kwa msikiti watu wanapewa bure, mtu akikufa inatolewa bure, ama hata gharama yake si pesa mingi, ni shilingi 2000 ama 1800. Umeelewa?
Okay.
Haya, endelea na haya baba.
Naye bibi yake pia akakaa, mara akaanguka miguuni pake pale. Vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika. Huo ni pamoja na mumewe.
Sasa unaona paka mke wake anaitwa Safira alipokufa walimchukua haraka haraka wakaenda wakamzika. Sawa?
Ndio.
Hii ni Agano Jipya, tunaenda Agano la Kale. Kumbukumbu la Taurati 21:22.
21-22 inasema mwalimu wangu, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, naye ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kuchwa katika mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Iseme baba. Unaambiwa na Biblia mtu akikufa utamzika siku hiyo hiyo. Biblia inasema siku hiyo hiyo, sio kesho.
Nimeisikia.
Umeisikia? Na wewe si ni Mkristo?
Umesema ni kumbukumbu
La Taurati
21, 21, 21,
21:22 verse 22.
hiyo, maana niko na kazini yangu ako kanisa, ako katika dini ya Uislamu.
Hiyo umeelewa? Ni Muislamu.
Ningependa kujua hii ya kwenda choo hii.
Hii ya kwenda choo.
kwenda choo na maji.
Asante sana. Nakufundisha kwa Qur'ani na kwa Biblia. Yote mbili, sawa? Qur'ani 5:6 baba.
Sita Korani. Nafanya haraka haraka sababu anasema ako kazi. 5 Korani 5:6 5:6. Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Tunaambia enyi mlioamini. Mimi nimeamini Mungu na wewe?
Mungu.
Oh, haya twende baba.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vivundoni, na mpake vichwa vyenyu maji, na osheni miguu yenu mpaka vivundoni. Na ikiwa mna janaba, basi ogeni. Mkiwa wagonjwa au mko safarini, au mmoja wenyu ametoka chooni.
Ndio. Unaambia ukitoka chooni lazima ufanye nini?
Usafi. Umeelewa? Kwa sababu umeuliza mambo ya choo na ni usafi.
Haya, Biblia.
Haya, Biblia Waebrania 9:10.
Haya, kitabu cha Ibrania 9:10.
9:10.
Mambo ya kwenda choo na maji.
Ndio.
9:10 Waibrania ndio hii, niko hapo mwalimu, kidogo tu chini tu inashika.
Twende baba.
9:10 inasema, na kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine
Tunaambiwa kwa zilizoamriwa.
zilizoamriwa wakati wa mategemeo mapya.
Ndugu yangu, Biblia inatuambia ni sheria ya jinsi ya mwili peke yake, kukula na kunywa. Sawa? Ukikula ugali na kamboga unaenda haja gani?
Kubwa.
Ukikunywa chai, juice, supu unaenda haja gani?
Ndogo.
Asante sana. Biblia inatuambia ni sheria ya jinsi ya mwili peke yake, kukula na kukunywa, sawa? Na kutawadha kwingine na kwingine. Maana yake unaosha sehemu ngapi? Hujajua maana ya kutawadha, wacha kufundisha namna ya kutawadha. Tawadha, leta ti. Leta ti, leta ti. Ndio hii.
Tawadha inasema nawa, oga mbele ya kusali.
Aha. Aha. Wale wananawa, wanaoga mbele ya kusali ni watu gani?
Si ni Waislamu ama?
Na hiyo aya iko kwa Biblia, mbona hamtimizi?
Sasa mimi umejua sitaki kuingilia majadiliano juu tayari maswali yangu mmeyajibu.
Imeisha.
Hiyo ndio muhimu.
Kwa hivyo kuanzia leo tumia maji kwenda chooni. Na ukitumia maji kwenda chooni, watu jirani wakikuona watasema fulani amekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inataka uwe nani?
Sitaki kuingilia majadiliano hayo.
Sio majadiliano, ni kufunzana tu. Si majadiliano. Swali lingine?
Sina swali.
Karibu sana katika Allah ndio Mungu wako. Sawa? Kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako. Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu.
Ni ya kulia chakula.
Ndio.
Sasa ile unaenda chooni bila karatasi, unasafisha huko, alafu hii mkono tena unarudi kukula naye.
Asante sana. Swali yako nzuri baba. Mungu amekupatia mkono ngapi? Hii ya kushoto unaweza salimia na mtu.
Hapana.
Ya kulia unasalimia na mtu. Na ya kulia unakula na sio makosa kutumia karatasi ama tissue. Unatumia tissue kisha unaosha hii na mkono wa kulia ya kushoto. Umeelewa? Unatumia mkono wa kushoto kwa kujisafisha.
Yes, ni mzuri kutumia karatasi
Kwanza ukitumia karatasi pia
badala ya maji. Kwa hiyo unarudi huko.
sio muhimu, Karatasi inabakisha uchafu. Ukienda kwako nyumbani, umekuta mama watoto wako nyumbani hapa, unaambia mke wangu niwekee tishu kwa karai nioge, ama utasema niwekee maji nioge?
Kama umeenda kujichafua na hiyo mkono.
Sio mambo ya kujichafua, tumetoka huko.
Si ndio?
Huko tumetoka ya uchafu, utaosha tu na utapanguza na karatasi, yote utafanya. Lakini ukienda nyumbani, umefanya kazi leo, umetoa jasho, uko nyumbani, umeona mama watoto wako kwa nyumba, utaambia akuwekee tishu kwa karai, ama utasema akuwekee maji kwa karai ili uende kuoga.
Maji na sabuni.
Maji na sabuni. Ubarikiwe sana. Kwa hivyo kinacholeta usafi ni maji. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo unatumia tishu kwa kutumia mkono wa kushoto, kisha kuosha naye unaosha na mkono wa kushoto. Mungu amekupatia mkono mbili. Umeelewa? Haya, lete ingine.
Nauliza hivi. Wewe mwenyewe ukiwa Muislamu, uko kabila gani kwa Uislamu?
Mimi Uislamu haina ukabila.
Iko pale umezaliwa.
Mimi Mimi ni Muislamu kutoka Mandera.
lazima. Mandera. Haya.
Huko jua kali.
Na kama yani Uislamu ya Somalia ama Uislamu ya Kenya.
Sasa unajua Uislamu haina ukabila na haina mipaka.
Mimi nauliza.
Mimi Muislamu ya Kenya.
Ya Kenya. Nakuuliza hivyo sababu Si mimi nimeenda mpaka Garissa, Wajir, huko yote nimefika Madokazi.
Yote umefika.
Oh,
Okay. Aha.
Ndio haya ya nyingine ninauliza hivi. Waislamu wakati nasikianga vita mingi ndani ya Waislamu.
Vita mingi.
Vita Sasa yani vita kama ya watu kuuana.
Ya nini? Yaani Waislamu wanauana. Hiyo ndio hivyo. Oh, 17:32 baba. Kumbe Waislamu wanauana, hatujui, lakini sikiza Qur'an nasemaje. Tunagaidiwa na hii kitabu cha Qur'ani.
17:32 kitabu cha Qurani kinasema namna hii, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, wala msiue.
Seme baba. Wala msiue.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. 32 eh?
32.
33 inasema 17:33 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataa kuiua
33. Tunaambiwa tusiue nafsi ambaye Mwenyezi Mungu amekataa kuua, sawa? Mungu hajaamrisha wanadamu waue wanadamu wenzao, sawa? Haya, twende baba.
isipokuwa kwa haki, na
Isipokuwa tunaambia isipokuwa kwa nini?
Kwa haki.
Twende baba.
akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa, akatoa amri ya kuuawa.
Waislamu tunaambiwa Mwenyezi Mungu amekataza kuiua watu isipokuwa kwa haki. Na hiyo haki hakimu ifanye nini?
Haya,
Ahukumu kwa huyu kidogo, kwa huyu mtu anastahili kuuawa, sawa? Hakimu ndio anafanya kazi ya. Baada ya hakimu kugundua huyu jamaa ameua, amesumbua sana watu ama ameleta ufisadi katika nchi, hakimu anahukumu, anasema huyu mtu auawe, ndio atauawa. Umeelewa? Aleta ingine.
Haya kitu najua ya kwanza kwa Islamu tangu mimi si ati nimesilimu kwa
Aha.
tangu kwa Wasomali wenyewe nilikuwa najua namna yani kama kutumia chakula kitu chochote, nilikuwa naona tu wanatumia chakula hii ya kukula hii, lakini ndipo kuja hapa Bulu nimekuta watu ni Waislamu, lakini bado wanatumia mambo mabaya, hata
Ulevi hivi
ulevi, kuvuta bangi, kukunywa pombe, mambo mingi, kuiba.
mambo mingi. Yaani wana ufisadi, mambo na ufisadi. Qur'ani baba 5:90.
Sasa unajua mzee,
Sasa hawa ni mtu na nafsi yake, sio Uislamu. Uislamu inakataa ulevi na usharati, yote Uislamu inakataa. Umeelewa?
Muislamu ni binadamu na anaweza kosea makosa yoyote, yaani binadamu ya kawaida.
Anaweza kosea, ni binadamu ya kawaida tu.
Kwa hivyo anaweza akateleza akafanya makosa, lakini dini haimkubali afanye hiyo matibito anafanya.
Sasa kama huyo mtu ameiba ama anavuta bangi, mbona anaruhusiwa kurudi kwa misikiti na angefaa atoke nje?
Huyo mtu ni hawezi toka kwa nyumba ya mtu, nyumba ya Mungu ambie mwanadamu atoke. Hiyo nyumba sio yangu wala sio ya imamu. Hiyo nyumba ni ya wanadamu wote, sio la Waislamu peke yao, ni ya wanadamu wote. Hata wewe unaweza ingia ukaabudu Mungu, wengine akuja aingie aabudu Mungu.
Ndio,
Hakuna mtu anazuiwa msikitini, sio nyumba ya mtu. Nyumba ya mtu ndio mtu anaweza sema wewe ni mlevi bwana, usiingie nyumba yangu. Lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakuzuia, hata kama wewe ni mlevi. Lakini Waislamu watakukalisha, utaambiwa ndugu yangu, ulevi ni kitu mbaya, wizi ni kitu mbaya, zinaa ni kitu mbaya, uachane na hiyo kitu. Ikishindikana hawachi, Waislamu wanamchukua wanapeleka rehabilitation.
si ndio?
Wengi wamepelekwa, ni mazingara sio wao, ni mazingara vile ilivyo.
Sababu kama ninakunywa pombe ama ninaua, alafu na niko ndani ya msikiti.
Hapana.
Sasa sio ni sasa ni kuharibu mambo ya Mungu.
Haya mambo ya Mungu anafundishwa pole pole, hafati, sio anafundishwa mpaka afate.
Hakuna kitu inafuata hapo.
Haya Qur'ani baba, anafundishwa mpaka afate.
Qurani ngapi mwalimu?
Qur'ani 5:90.
Nafikiri umeelewa mzee wangu. Na mazingira naye si mzuri. Mazingira naye si mzuri. Na si viongozi wa dini ndio wanafaa kutembea wahamasishe wa vijana wasilewe, wasifanye usharati, wasiibie watu. Sasa kama hao wamekaa kwa manyumba, wa vijana si wataendelea tu.
Inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale, kwa kupiga ramli na kwa vinginevyo, vyote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo.
Enyi mlioamini. Unasikia? Tunaambiwa ulevi, kamari yapata potea, na usharati
Kutazamia kwa mishale, yani uchawi wa uchawi.
na kwa uchawi. Wala unaona wanaweka kibao hapa, anatibu ugonjwa, anatibu kisirani, anatibu kesi kotini. Hiyo yote tunaambiwa ni uchafu na ni kazi ya shetani. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo Waislamu ukiona wameelewa, wewe ni mzee. Kama umeona kijana ya Kiislamu, unaambia kijana kuja, mimi ni arika ya babu yako, ulevi si mzuri, mimi najua dini yenu.
Na mimi najua dini yenu hamkubali pombe.
Eleza yeye, pengine hajui. Unaona sasa, pengine hajui. Sasa kwa sababu wewe ni mzee, unamueleza yeye, unaambia ndugu yangu, hivi si mzuri, itakupeleka motoni. Wacha pombe, wacha kuibia watu, wacha kuzini. Natakiwa busara. Mzee kama wewe wana busara wazee, lazima waeleze wa vijana. Haya, swali lingine.
Unajua Uislamu, unajua amesaliwa na Mkristo.
Muislamu amezaliwa na Mkristo? Ai, imeandikwa wapi hiyo? Hiyo ni mpya kwangu. Hiyo ni mpya kwangu. Mimi Uislamu nimerithi kwa Adamu. Adamu hakuwa Mkristo, Adamu alikuwa Muislamu. Nimerithi kwa Adamu. Sasa kama Adamu alikuwa Muislamu, itakuwaje turithi kwa Mkristo?
Na unajua Hawa ni nani?
Hawa ni mke wa Adamu, nyanya yetu, na Adamu ni babu yetu, ni viumbe kwa hawako Wakristo.
Ni Mkristo, si ndio?
Adamu, Qur'ani baba, hawako Wakristo, hawako Wakristo.
Aya.
Ni vizuri urudi kwa Biblia vizuri usome.
Haya, na nani? Ayubu.
Eh?
Ayubu.
Ayubu,
Ayubu. Ayubu alikuwa Muislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu.
Ayubu ni Mkristo.
Hapana, ni Muislamu. Aliye Mkristo ni Paulo. Paulo ndiye Mkristo. Hata Yesu ni Muislamu. Yesu Muislamu. Unaona mimi navaa mavazi ya Yesu.
Na bwana, wakati mmoja nilikuwa tu hapa, tuseme wakati nilipata hii shida,
Pole pole.
nilikuwa na mkutano hapa,
Aha.
si nilikuta Waislamu wanakataa, anasema ati Yesu sio Mungu.
Ni kweli Yesu sio Mungu. Yesu ni binadamu kama mimi na wewe. Na kufundisha kwa Biblia tena, Yesu binadamu kama mimi na wewe.
lakini yeye ni nabii wa Mungu.
Yeye ni nabii wa Mungu, ana utukufu wa unabii.
Na wewe kuna watoto yako.
Mimi wengi tu. Wako wengi?
Haya, hiyo watoto yako, si kuna mmoja ambaye umeamini.
Mimi
Umeamini kwa kila jambo au kuliko hata wengine wote.
watoto wangu. Watoto wangu. Watoto wangu. Mimi naamini wote. Sababu sijaona yule anakosa.
Ndio unaamini kuna ule ambaye unaamini zaidi kuliko hata wengine wote.
Wapi? Mimi naamini napenda watoto wangu wote, ninawaamini.
Yaani kwa Uislamu tumefundishwa watoto wako wapende wote pamoja.
Mimi nawapenda wote, nawaamini wote.
Yaani upende hawa watoto wote.
Na yule anakosea anacharaswa.
Ndio naamini nini unapenda wote, lakini kuna kule ambayo tuseme kwa mfano tu mambo kidogo, kuna yule ambayo na saa ingine anapenda kutoa makamazi,
Anamnunulia kitambaa atoe kamasi.
mambo yani mambo tu hivi hivi majabu, lakini kuna yule ambayo
Yaani kuna yule unaamini kwa mali yako.
hafanyi kitu yoyote ama kuiba ama kufanya nini.
Yaani yeye ni mwaminifu wako. Wako.
Alafu si ndio hiyo nakuuliza.
Aha. Aha.
Alafu Kama nini?
Na kuongoja mzee wangu. Sisi Waislamu tunajua Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, Suleiman ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu.
Haya, Muhammadu ni kutumwa, anatumwa.
Hata Yesu alitumwa na Mungu, Muhammad akatumwa na Mungu, Ibrahim akatumwa na Mungu.
Na sasa yani kama sasa umetuma mtoto yako kwenda lete ng'ombe fulani. Haya, umetuma mtoto yako kwenda lete mahindi kiasi fulani.
Kiasi fulani.
Haya, kwenda lete ng'ombe fulani. Kwenda lete mbuzi fulani.
Hiyo ni mambo ya duniani, tunaongea mambo ya ufalme wa Mungu.
Ndio.
Mambo ya duniani na watoto.
Nakupea tu.
Kwa mfano, sio haina shida, leta tu, lakini kidogo naona haiingiani kwa sababu tunaongea ufalme wa Mungu.
Alafu sasa ule utakuta wengine hawajatumiza ukweli
Hakuna nabii aliyetumwa na Mungu hajatimiza ukweli. Nabii yoyote anatumwa na Mungu lazima atimize ukweli. Akikosa kutimiza ukweli, jikoni anaenda. Nabii hakosei, na akikosea Mwenyezi Mungu anarekebisha. Umeelewa?
kuna wenye wamefanya haki kweli kushinda kina Ayubu, kina Abraham.
Manabii wote walifanya haki.
Haya, Abrahamu ni Mkristo.
Abraham ni Mkristo.
Haya, ndio kwa Waislamu naitwa Ibrahim. Ni kweli?
Ibrahimu kwanza ni imamu msikitini. Ibrahimu, Nabii Ibrahim ni imamu msikitini na yeye ni Muislamu.
Yes, ndio nakwambia hiyo Ibrahimu na Abrahamu. Sasa hii Abrahamu anatoka nini? Ibrahimu anatoka kwa Abraham.
Ibrahim anatoka kwa Abraham.
Jina Abraham ndio Ibrahim.
Ametokaje? Ibrahimu, Mwenyezi Mungu atuambia Biblia alibadilishwa jina lake.
Yes.
Mungu akamwambia hutaitwa Ibrahimu Abraham tena, hutaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Akabaki Ibrahimu, na Ibrahimu ni imamu misikitini, ni Muislamu.
Sasa wacha nikuachie nafasi uende uulizane na wengine, sababu itachukua nafasi kubwa, na kumbe bado unataka kufikia wengine, ndio?
Niulizane na wengine. Hapana. Hapana. Wewe tunataka kunifunze na mimi nikufunze. Niulize kwa nini Yesu ni Muislamu, kwa nini Ibrahimu ni Muislamu, kwa nini Musa ni Muislamu? Sote tunatafuta ufalme wa Mungu. Tumezeka babu, tumezeka. Tunataka kupata ufalme wa Mungu.
Haya, hebu nisomee mali ambayo kwa upatizaji,
Ubatizaji.
pale ya kubatiza,
Baada ya kubatiza, aya gani kwa Biblia?
yule ambayo ndio mwenye mbatizaji na ule ambayo ni kama nabii amesaliwa na anakuja kumwambia yeye unibatize.
Yesu nabii wa Mungu, Musa nabii wa Mungu, Yohana nabii wa Mungu, Muhammad nabii wa Mungu. Hawa manabii wote waliotumwa ni manabii wa Mungu na hakuna mmoja amekosea. Sawa? Kama ni kubatizwa, si wewe ni Mkristo unampata Yesu? Yesu hakubatiza. Sasa kama ni Yohana unasema amebatiza Yesu, yaani sababu unaenda huko, mimi najua Yohana amebatiza Yesu. Yohana alikuwa anabatiza kuondolea watu nini?
Sababu Yohana alikuweko na hali ya kubatiza hiyo,
Yohana alikuwa anabatiza watu
alafu sasa si anaambia wengine kuna yule ananishinda mimi.
Ambaye ni nani?
Haya, wakati ya kubatiza si huyo alikuja akamuuliza, Bwana nikubatize na wewe uko na mamlaka kunishinda?
Tunauliza hivi, Yesu, Yohana alikuwa anabatiza watu kuwaondolea dhambi, sawa? Yesu alizaliwa,
Yesu hakusaliwa,
lakini baadaye alizaliwa na Mariamu, sawa?
alisaliwa baadaye
Huyo Yesu ambaye alizaliwa na Mariamu alikuwa na dhambi?
Sasa wacha nikuulize hivi,
Nataka nikuulize, alafu tuende kwa maandiko. Yesu alipozaliwa alikuwa na dhambi?
Haya, sasa wacha nikupe hii moja tena hivi.
Leta, leta. Naona umeruka.
Mimi na wewe na hata na wengine wote, hii maneno tumefuata kuua na kuiba na kunywa bangi ilitoka kwa watu wangapi?
Wangapi? Watu wawili.
Hao wanadamu.
Hawa na Adamu.
Unasikia? Eh.
Oh. Kwa nini sisi tunabeba, kwani sisi tunabeba dhambi ya Adamu na Hawa?
Haya. Eh.
Asi?
Ndio.
Mzee, mbona unatukosea bwana?
Eh.
Sisi hatubebi dhambi ya mtu.
Sababu Adamu.
Ezekieli 20:18 baba. Ngoja ngoja.
Yeah, sikiza basi, sikiza basi.
Adamu nakusikiza.
Nikwambie.
Nakusikiza tu.
Adamu Mungu alimuumba
Aha.
na akaweka mahali pasafi.
Ndio.
Haya, wakati anavyokaa Mungu akikuja anakuta amefanya nini?
Aha. Anahuzunika.
Anafanya nini?
Anahuzunika.
Anakuta ni mtu ya huzuni, si ndio?
Aha.
Sasa si ndio alifanya nini? Ndio alikuja akafanya apate kulala usingizi, usingizi mzito.
Aha.
Ndio alimtoa Hawa kwa mwili wake.
Kabla ya Adam kufanya dhambi ndio Hawa alitolewa.
Haya, sasa wakati alitolewa hiyo mwili wake, si alitaka wawe wakicheka pamoja, wakikula pamoja, wakikunywa pamoja na mambo yote, lakini kamwambiwa usiguze ile kitu.
Adam hakuwa amefanya dhambi wakati hiyo. Aha. Aha. Akaguza.
Sasa si walikaa namna wanaendelea kukulala vizuri na kunywa mzuri, wanatembea na wanacheka vizuri. Sasa si wakati moja Hawa alimwambia Adam, ukiingia hapa wewe ndio utakuwa mwanaume.
Akiingia wapi?
Hapo wewe unaelewa tu vile ninakwambia, si uniulize hiyo. Wewe unaelewa.
Sasa unajua hiyo habari yako yote ni tamu na ni nzuri, lakini imeandikwa wapi kwa vitabu?
Haya, wacha nikupe mfano hapa. Niliambia ukiingia hapa kwa hii kitu, si kitu ni ready,
Aha, akiingia hapa atafanyaje? Karibu dada.
utakuwa mwanaume, mwanaume full.
Aha.
Haya, sasa wakati Adamu aliingia kwa hiyo hapo, na ndio alikuwa anaambiwa usiguze hiyo kitu.
Wapi? Adam kuingia pale na kuguza miti ni vitu mbili tofauti.
Haya, si ndio? Sasa nilimwambia usiingie huko.
Hapana, si huko.
Yes, yes, si ndio?
Ay, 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 ay.
Hapana.
Hapana, hapana, mzee usiende, usiende huko.
Yes.
Adam, Adam.
Usiende huko. Adam.
Yaani hiyo ni maana ya maua ile
Angalia, wacha nikueleze baba. Wacha nikueleze.
nyekundu.
Ina maana hujawahi soma vitabu. Wacha nikufundishe kidogo tu.
Alafu sasa wakati walipofanya hivyo, yaani Adamu akiingia katikati ya mguu wa Hawa, si ndio walifanya nini? Yaani kukaa bila nguo na kujificha.
Wamefanya nini? Sasa wewe hujasoma vitabu.
Haya, na Mungu alikuja akakuja kuita.
Kama Adam hangeingia pale, sikiza. Sikiza kwanza, kama Adam hangeingia pale, mimi na yeye hatungepatikana. Na jambo la pili, hiyo sio makosa. Adam aliambiwa asikule matunda, akakula matunda. Kama ni makosa ni hiyo.
Ndio, sema matunda sasa umeingia.
Kama ni
Sasa matunda ni hiyo.
matunda ni hiyo. Matunda
Ndio hiyo. Na ndio ilifanya dhambi ikapatikana zaidi.
hiyo ni kali. Hakuna. Adam, Ezekieli baba 20:8.
Ndio.
Hakuna, wewe huwezi beba dhambi ya Adamu na mimi siwezi beba dhambi ya Adamu.
Alafu sikiza.
Hatuwezi beba dhambi ya mtu.
Sasa
Ezekieli baba.
hebu nikwambie, wakati alipofanya hivyo, si Mungu alikuja akaitana, mwiko wapi? Iko hapa.
Wacha nikufundishe kidogo. Ezekieli Sheikh.
Mbona huko?
Ezekieli huwezi beba dhambi ya mtu.
Ngoja basi ndio atapatie kabisa.
Sasa unatuambia ati Adam kuingilia Hawa ni dhambi.
Alafu sasa wakati alikuja kupatikana wako uchi, si ndio ndio uliambiwa wewe mwenyewe, uliambiwa utatafuta kwa shida.
Mungu aliwaumba wakiwa uchi. Haikuwa mshangao, aliwaumba. Haina shida.
Akamwambia Hawa utazaa kwa uchungu.
Kwa uchungu. Ah, sikatai, sikatai.
Halafu
Haya, soma Ezekieli baba.
hata kama unasoma hiyo hiyo iko sawa.
Ah, haina shida. Acha tukufunze kidogo tu, sababu Biblia hujapitia.
Haya,
Acha tukufunze kidogo tu.
ndio hiyo.
Adam kulala na Hawa imekuwa ni dhambi.
Yaani mzee wetu unaonaje wewe ukienda uibe kitu ya mtu alafu mtoto wako apelekwe Kamiti, inawezekana? Wewe ndio umeiba, lakini kijana yako akuja ashikwe apelekwe Kamiti.
Apelekwe kotini.
Unaona hiyo inaweza kuwa sawa?
Sasa mimi ndio kama mimi mwenyewe ndio nimeiba na mtoto yangu hajaiba na apelekwe Kamiti.
Eh.
Sasa mimi ndio nimefanya mtoto apate dhambi.
Na mtoto atapelekwa kwa nini na yeye si hakuiba kitu?
Kwa nini apelekwe mtoto naye hajaiba?
Na wewe ndio umeiba, ndio. Anayefaa kupelekwa Kamiti ni nani?
Sasa amesukumiwa na mambo ya uongo, apelekwe
Oh.
Oh, kumbe ni uongo. Haya, twende. Kumbe unasema kweli ni uongo.
Sasa
Ezekieli.
niko hapa.
Haya.
Inasema hivi.
Subhanallah. 8:20.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Tunaambia roho itendaye dhambi ndio itakayofanyaje?
atakaye kufa.
Haya, twende.
Mwana hatachukua speak kidogo. Mwana hatachukua uovu wa baba yake,
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, sawa?
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Malizia haya baba. Umefunga?
Umeshafunga. Nirudi.
Lazima sasa mimi ndio mwenye nimefanya mabaya na sasa lazima hiyo makosa yangu inihukumu mimi mwenyewe, sio ndugu yangu ama mtoto.
Sasa hiyo lazima Mungu hajasema. Makosa yako itakuhukumu wewe na ya Adamu itahukumu yake, sawa? Yako itakuhukumu, ya mtoto yako itahukumu yake, sawa? Umeelewa hapa? Asante sana.
Swali lingine?
Una swali lingine?
Kwani najua uko na mengi, uliza yote ishe.
Tunasema Yesu si Mungu. Swali, Yesu si Mungu.
Kama sio Mungu, kwa nini alipatiwa amri na baba yake?
Kwani Mungu anazaanga? Mungu anakuanga na mwana, anazaanga ama anaumba?
Na aliupatikana,
Na aliumba ama alizaa?
aliumba.
Kama ameumba ni kiumbe chake ama ni mwanake?
Ni kama
Sio ni kama ameumba, kama ameumba ni mtoto yake ama ni muumba kiumbe chake?
hii microphone vile tunaongea naye, hajajiumba mwenyewe, si imetengenezwa na mkono ya binadamu eh?
Imetengenezwa na China. Imetengenezwa, haikuumbwa, imetengenezwa. Oh, kumbe Yesu alitengenezwa na mkono wa binadamu. Yesu ametengenezwa na mkono wa binadamu ama ya Mungu?
Si ndio hiyo sasa, ambalo ndio kuambia hivyo.
Wewe mzee mwenzangu, mama yako na baba yako walikupata kwa ujuzi yao ama kwa uwezo wa Mungu?
Walinipata sababu ya Mwenyezi Mungu,
Uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na Mariamu alimpata Yesu kwa uwezo wa nani?
ya Mwenyezi Mungu,
Wewe na Yesu ni kiumbe cha nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Imetosha. Sote ni viumbe vya Mungu. Umeelewa? Yesu ako na Mungu wake na sisi tuko na Mungu yetu. Unasomanga Biblia?
Kidogo.
Unasomanga kidogo? Kidogo tu. Haya. Kitabu cha Timotheo 2:8 tumfundishe kidogo alafu tusonge mbele. 2:8 Timotheo. Mimi binadamu, wewe binadamu, Yesu binadamu, Muhammad binadamu, Ibrahim binadamu, sote binadamu. 2:8 Timotheo. 2:5, 2:5, sorry.
Asome, asome.
2:5.
Asome, mimi ni mfugaji, mimi sijahusika na mambo ya masomo.
Oh, hujahusika na mambo ya masomo.
Hata ukiona ninakwambia maneno mingi.
Umesikia tu. Ni ya kusikia. Karibu msikitini baba. Umri yako imeenda, hii kidogo imebaki, abudu Mungu msikitini, uwe Muislamu. Okoa maisha yako na moto ya jahannam. Na kusikitikia sana kwa hii umri ulionayo ndugu yangu, na wewe hujamsujudia Mungu hata siku moja, okoa maisha yako na moto ya jahannam. Karibu sana.
Sasa
Siku tunaishi ni chache sana.
Sasa nitaingia kwa msikiti
Unakuwa Muislamu, unaingia msikitini, unafundishwa namna ya kufanya ibada.
Kabla nikudanganye, si nimekwambia mimi ni Mkristo. Haya, siku moja si ilikuja mambo ya msaada kama ya tuseme kama chakula nini. Si mimi nilikuja hapo.
Aha.
Na mimi sikupata.
Walikunyima. Walikunyima. Bahati yako ndio haikuwa. Unajua ile Mungu amekuandikia, hakuna mwingine ataweka kwa mdomo yake. Ni yako tu itaingia kwa hii mdomo yako. Kwa hivyo siku hiyo riski yako haikuwa pale.
Kwa nini ikosekane na iko hapa hapa chini inaonekana? Sio tikiti inajificha.
Kama imekosekana, pengine wale na ulikuwa hii hali, ulikuwa hii hali na wakakunyima.
Walikuwa hali hii hii. Si ndio sababu
Waislamu wako na makosa, wako na makosa, ni wao, makosa ni yao, sio Uislamu.
Kama walikunyima.
Kama wamekunyima, makosa ni yao, sio Uislamu. Umeelewa? Kwa hivyo kwa sababu hiyo usichukie Uislamu, kubali Uislamu, okoa maisha yako na moto ya Jahannam. Chakula tunakula tunapeleka chooni, ni kitu kinaisha. Umeelewa? Uhai wako ya baadaye ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo okoa maisha yako na moto ya Jahannam, ingia msikitini, sema ashhadu, ndio tunasilimu.
Mimi nimetosheka na mali niko.
Umetosheka na mahali ulipo.
Naona hata nikiwa siseme wacha, hata nikiwa hata msikitini, si nitakuja kuketi kwa msikiti sababu yako, sababu ati wewe ni Muhammadu, ati wewe ni nani.
Hapana.
Mimi ile maneno unatamka mimi nitaweka wapi?
Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sikio.
Lakini hapa siwezi weka,
Kwa nini? Kwa nini usiweke na ni maneno ya Mungu?
kwa sababu nikiweka na wewe bado utanisengenya, na wewe bado utanitukana, utanijuma chakula, alafu sasa kwa nini nipate hiyo maneno yako?
Si hata huko kanisani watu wanasengenyana, wamama wanasengenya wanaume na wanaume wanasengenya wamama, hata wachungaji wanasengenywa na wafasi. Sasa kusengenya ni kitu ya kawaida, lakini kusengenya ni haramu katika Qur'ani.
Hiyo yote wenye kusengenya na ama kuiba, hiyo ni haramu hata kwa Biblia.
Ni haramu, lakini wewe nafsi yako okoa nafsi yako, usiangalie wale wanafanya hivyo, yako sasa yako.
Kwa nini uwe Muislamu na wewe unaenda kusengenya?
Sasa wewe uwe Muislamu na usiwe msengenyaji, uwe Muislamu na usiwe msengenyaji, uwe unaabudu Mungu wewe.
Uwe Muislamu lakini wacha kusengenya, wacha kuvuta bangi.
Tukienda msikitini utaeleza hawa, nitakupatia mic, tukienda msikitini utaeleza hawa. Wacha kusengenya ama namna gani? Lakini wewe kwanza okoa maisha yako na moto ya Jahannam. Silimu na usiwe mwa kusengenya Waislamu. Silimu na usengenye Waislamu, uwe mtu mzuri. Unasemaje?
Mimi hata saa hii siwezi kusengenya Muislamu ama siwezi kusengenya Mkristo. Kila mtu abebe nini mzigo yake.
Msalaba wake. Oh, kumbe unabeba yako na Waislamu wabebe yao. Salamu alaikum wa ya halali.
Ile ya halali.
Ndio.
Halafu bibi yake amuache kwa dada yake, yeye atumwe mahali mbali. Halafu kule mbali, kwa sababu yeye ni mvulana na si jiwe, ni binadamu, apatane na msichana mwenzake, yaani apatane na msichana wa Kiislamu amuweke mimba.
Ni binadamu. Ana hisia. Mwingine.
Katika ile hali huwa itakuwaje?
Oh, ni Muislamu mzinifu.
Yes.
Amezini na msichana.
Wa Kiislamu.
Kama ameoa sheria ya Kiislamu ndani ya Qur'ani na hata kwa Biblia, anafaa apigwe mawe au uawe kama kuna utawala ya Kiislamu. Kama hakuna utawala ya Kiislamu kama hapa nchi ya Kenya, unajua huwezi piga mtu, utafungwa na serikali.
Kweli.
So kama ni sheria ya Kiislamu na serikali inatumia sheria ya Kiislamu, Qur'ani inasema apigwe mawe, kama ameoa apigwe mawe mpaka akufe, na kama hajaoa na amezini apigwe viboko 100.
So mimi naongea kwa hali ya kwamba ameoa.
Hali ya kuoa, kama ameoa anapigwa mawe mpaka afe. Ni sheria.
Kiislamu, lakini kama kuna utawala wa
Ya Kiislamu
Hakuna
Kiislamu
ni sheria ya Kiislamu, utawala wa Kiislamu.
kwa hapa Kenya.
hapa Kenya huwezi.
Hata kama hata sheria ya Biblia, kama unatawala na Biblia unafaa kuua au wawe huyo mtu analeta ufisadi katika nchi.
Sasa hiyo
Wakati ya Musa watu walikuwa wanapigwa mawe, wanapigwa mawe kama wamezini na bibi za watu, wanapigwa mawe.
Na wakati walikuwa wanapigwa mawe.
Na ndio naona Yesu wakati alipokuja alisema sikuja kutoa torati ama sheria ya manabii. Kwa hivyo ile sheria ya Musa inaremain pale pale. Lakini kama ni Kenya hapa kwetu huwezi fanya
hakuna
Hapa kwetu huwezi ua.
hivyo. Hata hapo itabidi muiwache tu hivyo hivyo tu.
huyu ndiye alikuwa na hakuna venye yani wazee wa msikiti na wazee wa msichana wanaweza kaa mahali moja wasuluhishe mambo kama hiyo.
Hata wakikaa wasuluhishe, sheria ya Qur'ani haijatimizwa, itakuwa ni ufisadi tu. Lakini watu watasema pole, msichana amepata mimba, wacha akizaa tutalea mtoto nini. Hiyo ni ufisadi bado wanaeneza, lakini sheria ya Qur'ani haijatimizwa. Na kama hujatimiza sheria ya Qur'ani na wewe ni Muislamu, siku ya mwisho jikoni unaenda.
Asante, niko na haraka, nimeelewa hiyo swali ni kidogo, mtanisamehe, niko na mambo mengi.
Umeelewa? Swali lingine ndugu yangu. Hamna shida. Karibu.
Kanzu peke yake ama ile inaitwa nini hii inakaa kama skati.
Hakuna sikati. Kikoi. Kikoi ni nyumbani, wakati tunapumzika na wake zetu tunavaa. Niko naye hata kwa nyumba tunafunga.
Ndio hiyo ndio kitu ilikuwa naona Waislamu wanatumia, lakini saa hii mbona wanaingia na longi ndani ya msikiti,
Msikiti. Long haina shida. Long si ni nguo tu ya kawaida.
na si ilikuwa nakatazwa na msikiti zamani,
Hata Biblia imesema long ni sawa kwa nini? Hata Qur'ani inasema long ni sawa.
lakini mi kwa nini kwa Biblia sijakuta ati amekataza nini longi, lakini kwa Islamu si ndio nilikuta hiyo inakataza
Sikatai, Biblia inasema haina shida.
mpaka uwe tu na
Biblia inasema suruali hata mimi niko nayo isipokuwa imefika hapa, au wenzangu pia wako na masuruali ndani. Sikiza, Biblia inasema,
suruali kama suruali ile
Suruali kama hii suruali, naona hii suruali.
na kama hiyo
Hii suruali.
Biblia inasema kanzu ni mavazi mazuri.
hiyo ni longi, hiyo ni longi, hiyo ni longi.
Biblia
Suruali ni ile inafika hapa,
inasema
lakini hiyo ni longi ya kuteremka.
sasa, Biblia inasema kanzu ni mavazi matakatifu. Wewe unavaanga hiyo?
Kanzu ni sawa.
Unavaanga hiyo kanzu inavaliwa na suruali.
Huwezi vaa peke yake.
Huwezi vaa peke yake.
Navaa na kinyasa ikiwa ndani,
16 16:4 baba.
navaa na kinyasa, sio ati longi.
Haya, nifundishe hii moja alafu tutembee. Hiyo haya nifundishe hiyo.
Haya, mwanzo safari
Nakufundisha hiyo aya moja ya kanzu takatifu na suruali na mshipi na kofia, kama hao wenzangu wamevaa kofia, mimi sijavaa kofia. Yangu imeoshwa leo na kuna hiyo moja haijakauka bado.
Inasema, sikia, inasema maandiko inasema hivi. Hii ni Walawi 16:4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Atavaa ile kanzu takatifu ya kitani. Umeelewa?
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, ndio hiyo.
Hii suruali ndio hii suruali.
Haya, suruali ilikuweko,
Suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
ndio
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
tunaambiwa atavaa ile suruali ya kitani, atavaa mshipi ya kitani, atakuwa na kofia ya kitani, atakuwa na kanzu. Hayo ndio mavazi matakatifu. Hivi huyu alivyosimama amevaa matakatifu,
Kanzu, kofia,
Pia na suruali ya kitani na mshipi.
suruali na mshipi.
suruali ni hii, suruali ni hii kinyasa, na hii sasa si imeteremka mpaka chini.
Hii ndio hiyo suruali. Oh, kumbe hiyo sio long, hiyo sio suruali, ni long yeah.
Hiyo ni long.
Basi hiyo ndio tumeambia ni suruali na Biblia.
Hapana.
Umeelewa?
Hapana.
Tukutane wakati mwingine babu. Haya. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na tumetembea sehemu ya Bulbul na tumekutana na ndugu yetu hapa ni Kajiado County.
Kajiado County.
Tuko na ndugu yetu hapa, atatueleza jina lake, kanisa yake, alafu swali yainjike. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Alex Jackson. Mimi ni Mkristo. Swali yangu tu ni kuuliza mbona wasichana wenu hamtupeangi?
Oh, kwa nini hatuwapatii wasichana wetu?
Wewe Mkristo unapenda wasichana yetu. Kwa nini sisi hatukupatii msichana yetu? Kwa hata bila kuenda kwa vitabu. Jackson, uliniambia unaitwa Jackson? Jackson, wewe Mkristo, yule msichana Muislamu, ndoa itafungwa na nani?
Mkristo.
Oh, kwa hivyo unataka kupeleka msichana wetu kanisani? Hiyo haiwezekani, Qurani imekataa. 5-5 baba.
Kwa nini asiwe ni shehe? Kwa nini
Kwa nini isiwe ni shekhi? Kwa nini wewe usiende msikitini?
Kwa nini isiwe ni shehe hapo?
Na usisilimu kwa sababu ya msichana. Ukisilimu kwa sababu ya msichana atakufa kesho ama mtawachana, kisha unarudi kanisani. Silimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa? 5-5 Qurani. Maelezo 5-5 Qurani.
Oh, ingieni tu.
Ingieni, ingieni.
Ingieni.
Oh, kumbe tumesimama mlangoni. Poleni.
Oh, tumesimama kwa mlango. Okay, wacha simame hapa.
Haya, 5-5 Qurani baba. Maelezo ya 5-5.
Haya, kwa nini tusiozeshwe wasichana wa Kiislamu? Korani 5:5, alafu tunaenda maelezo yake inasemaje? Maelezo yake inasemaje? 5:5.
Kwa nini nikuangalie wewe, unajua kuna miwani. Ndio huyu, soma hapa.
Inasema hivi: na si halali kwenyu wanaume Waislamu kumuoa mwanamke wa Kiislamu au mwanamke wa Kiyahudi au mwanamke wa Kinasara. Ni halali kwa mwanaume, ni halali kwa mwanaume Muislamu kumuoa mwanamke wa Kiislamu au mwanamke wa Kiyahudi au mwanamke wa Kinasara maadamu ukoo wao umeingia katika dini hizi kabla ya Uislamu. Inaenda ikisema haujakuja kabla Uislamu haujakuja, ama hawana wanaoitwa misheni wanaoingia katika Ukristo, sasa si halali kuwaoa.
Unaona wewe Mkristo si halali kuoa mwanamke Muislamu. Si halali.
Nimejibu. Si halali.
Umepata majibu eh?
Nimepata.
Haya, swali lingine.
Wacha tufike hapo kwa sasa.
Ah, swali lingine. Sisi tunaenda choo na maji.
Sio ni swali pia.
Hiyo ni swali, uliza swali.
Acha tufike hapo kwa leo. Sasa hii.
Kwa leo ni hiyo.
Acha tupamalizie hapo.
Haya. Unataka kutufundisha kitabu hapo, tuko na Qur'an na Biblia. Unataka gani tukufundishe naye?
Mimi nataka muni hiyo swali.
Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni muumbaji. Ndiye aliyekuumba akaniumba na akaumba dunia yote pamoja na Yesu akamuumba. Huyo ndio Mungu.
Mungu hakufi, anaishi milele. Sisi wanadamu tunakufa na tukikufa tunarudi kwa nani?
Chumae.
Mungu.
Chuma naye inanisumbua hapa. Basi ungesimama kidogo tu, ungesimama kidogo boss.
Mimi simami sababu Islamu sijui.
Mungu ni muumbaji,
Aliumba kila kitu.
aliumba kila kitu. Aha.
Ingine
Hujaridhika na hiyo?
hayo ndugu.
Ah, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Hakuna.
Au tu. Lakini kitu kingi. Mkiona tukienda pengine hata hamjai mwauliza maswali, lakini this time mmepata chance. Mmeshaona watu wengine wamekuja hapa kuwauliza maswali.
Unaogopanga.
Mnaogopa, unaona sasa. Unaona sasa mnatuogopa na sisi ni binadamu kama nyinyi. Najua ni ile watu wamefundishwa wakaonyeshwa Uislamu ni kitu kibaya.
Sio hivyo, unajua kuna Waislamu wengine ukimwangalia hivi unaona hiyo sura yake haivutii mtu, ni kali.
Stone face.
Yani
Asante.
Sasa unaogopa.
hapana. Dini ya Uislamu haijakubali mtu anatakana awe mpole sana. Naona hii watu wako kwa msikiti, hawa wataenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu nyinyi. Mlikaa na hawa watu namna gani?
Duniani.
Si msikiti iko hapa? Kwa sababu katika dini ya Uislamu tunafundishwa nyumba 40 kutoka kwa msikiti kwenda north, kwenda south, east na west. 40 houses. Hao ni majirani wenyu. Na hufai kukula chakula ushibe na jirani yako amelala njaa.
Jirani ako na njaa.
Hiyo ndio sheria ya Kiislamu.
Swali nyingine, ni tofauti gani kati ya Waislamu na Wakristo? Ni
Basi tumeijua huyu ameuliza kuhusu Uislamu imetoka wapi, alafu yako tunakujia usiwe na wasiwasi.
Tunakuja tu. Uislamu kulingana na mafundisho ya Kiislamu, Na vile Korani inasema. Tumefundishwa kwamba Muislamu wa kwanza alikuwa ni Adam mwenyewe na Muislamu wa pili alikuwa ni Hawa. Hivyo ndivyo kitabu yetu inasema. Sijui naweza soma kidogo? Naweza soma kidogo.
Naweza soma na
Umeshaiona Korani?
Lakini baadhi hizo vitu ni kama naweza fikiria ni ya ukweli.
Inasema hivi 10:19. Sikiza, inasoma Korani 10:19. Sikia vile inasema.
Qur'ani 10:19 inasema.
Inaitwa Quran.
Hii inaitwa Korani. Hii inaitwa kitabu, hii inaitwa Korani. Hata Biblia tuko naye hapa. 10:19 Korani.
Hii imeandikwa Kiarabu, tafsiri ya Kiswahili.
Imeandikwa na Kiarabu.
So tunakusomea Kiswahili. Kiarabu utashindwa. 10:11.
10:19.
10:19. Haya, inasema hivi. Wale watu hawakuwa huko, wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi mmoja, wote wanafata dini ya haki.
Unasikia, tunaambiwa huko zamani wakati wa Adam watu wote walikuwa one generation, kundi moja, na wote walikuwa wanafuata dini hii moja, na hiyo dini ilikuwa ni dini ya haki. Sasa Korani inazidi kufafanua zaidi hiyo dini ya haki ambayo watu wote walikuwa wanafuata zamani ni dini gani? Korani 3:19.
3:19 Qur'ani inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona? Tunaambiwa hiyo dini ya Adamu walikuwa naye ni Uislamu. Alafu tunaambiwa katika Uislamu tunaamini manabii wote tumeambiwa walikuwa wa dini moja. Korani 42:13. Tunaambiwa manabii wote mpaka Yesu, mpaka Muhammad.
Sasa hii Waislamu nyinyi mko na nabii.
Nani sisi tuko na nabii ambaye anaitwa Muhammad, ambaye ndio nabii wa mwisho duniani, ambaye kutoka wakati alipokuja mwaka wa 6th century, Mungu anasema ndio mtume wa mwisho na hakuja kuja mtume mwingine mpaka kiama kisimame. Na ndio naona
Hapo napinga kidogo, hapo napinga kidogo.
Na ndio mnaomba huyo maamu huyo.
Sisi hatumuombi Muhammad. Wacha nimalize hii.
Napinga hapo
Nakuja. Wacha nimalize hii kwanza. Kwanza ngoja kidogo. Sasa hii nikasema ya kwamba watu wote walikuwa wa dini moja. Kwa nini nasema watu walikuwa wa dini moja? Kwa sababu Muhammad alikuwa anaenda msikitini. Muhammad. Biblia inatuambia Yesu alikuwa anaenda msikitini. Sijui kama umeshaiona hiyo. Na hebu wapi hiyo Biblia iko wapi? Hebu toa hii Biblia hapa. Ngoja kidogo, ngoja na hiyo kwanza. Kuja kwa Biblia kwanza. Ndio tufanye nini? Bible iko ya Kiswahili, si ndio hii? Ya Kiswahili ni yenyu. Hebu angalia, ni ile ya 1952. Hebu angalia kidogo. Iangalie tu. Bible Society of Kenya. Si ndio hii? Nikupewa. Zote
Inakubaliwa kubeba hizi nyinyi.
Tunasoma.
Si ni ya watu wote.
Hata ya Wahindi.
Biblia zimeandikwa ni watu wote ama haijaandikwa? Hakuna pahali Biblia imesema, hakuna pahali Biblia inasema ni ya Mkristo. Biblia inasemekana ni ya watu wote, hata Korani ni ya watu wote. Hata Wakristo unasoma, Wakristo wengi wako nazo. Wakristo wengi wako nazo.
Nisome nini?
Soma 4:14 14 14.
14 mambo ni ya Luka inasema hivi.
Hii ni ya Kiswahili. Na ya Luka.
Kitabu cha Luka 4:14 inasema.
Luka
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hivyo desturi ya Yesu ni kwenda kwa nyumba inaitwa sinagogi. Hii sinagogi sisi, wewe na mimi hatujui, hii ni lugha ya kule, si ni kweli? Lakini waandishi wa Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, wakaweka dictionary nyuma ya Biblia, wakasema neno ukiona ni ngumu na huielewi uangalie kwa dictionary. Sasa hebu tuangalie dictionary inasemaje, neno ile kutoka juu.
Sinagogi.
Naona vile imeandikwa
Angalia hapa. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe tafsiri ya neno sinagogi ni nini?
Msikiti wa Mungu.
Na kwa hivyo kama Wayahudi walijenga msikiti, Yesu akaenda msikitini, Yesu atakuwa dini gani?
Wa msikiti.
Wa msikiti. Ndio naona hata nyinyi ile picha mnacholewa Yesu amevaa nini? Na Mariamu mnacholewa, na Mariamu naye
Mbona watu wanasema Waislamu huwa waamini Yesu?
Unasikia? Unasikia? Ndio naona hata ile sinema mnaonyeshwa Yesu amevaa nini?
Kanzu na kilemba, si ndio? Na Mariamu anavaa kama Waislamu. Ndio unaona inamaanisha kwamba hawa manabii wote walikuwa wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Unaona sasa?
Karibuni msikitini.
Unaona sasa? Kwa hivyo msikiti hapa natakana tuingie.
Karibuni.
Ah, wacha nikuje kwa dada. Dada unasemaje?
Nilikuwa nasema hivi, ulisema ati sijui Mohamed ndo aliachwa sijui wa kwanza ama wa mwisho, sijui hapo ulisema aje?
Ni nabii wa mwisho.
Ndo nikakwambia napinga. Aya, na pale kwenye wamesema but sijui ni wapi ati Yesu alipoenda alituachia roho itutawale.
Yesu alipoenda maneno haya alisema, lakini wakati Yesu yuko duniani ameshawapatia wale wanafunzi roho. Unaiona hiyo verse?
Roho tayari
Roho ilikuwa Yesu ameshapeana kitambo. 20 20 10 22 kitabu cha Yohana. Yesu alikuwa ameshapeana roho kitambo.
20:22 Yohana. 20:22 toa yako, toa yako.
22.
20
Yohana 20 20 22. John 20:22.
Yohana 20:22 ni mambo ya Yohana inasema. Naye akisha kusema hayo
Na Yesu ako na wanafunzi.
akawavuvia.
Hebu kwanza tusome ya huyu. Soma.
Na Yesu akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Akasemaje? Fanya nini? Kumbe Yesu ako duniani anawaambia wanafunzi wapokee nini?
Roho imepokelewa
Kwa hivyo walipeana akiwa wapi?
duniani, sio ati aende
Duniani.
Unaona maneno hayo? Si ati ni mambo akwenda ati alete. Hapana, Yesu already akiwa duniani ameshaambia wanafunzi pokeeni Roho Mtakatifu.
Na kuna tofauti gani kati ya Wakristo na Waislamu? Juu tunaamini Yesu, tunaamini Mungu, the same case applies to you.
Tofauti
Nyinyi hamuamini Yesu.
ngoja.
mpe mic, mpe mic. Ah, uliza uliza sasa.
Oh, nasema kuna tofauti gani kati ya Wakristo na Waislamu juu tunaamini Yesu na tunaamini Mungu. But nikisikia pande yenyu watu husema nyi hamuamini Yesu ni mwana wa shetani.
Hapana, hiyo ni watu wametuwekelea tu, kwa sababu Yesu kwanza hakutumwa.
Kuna mtu alisema, kuna mtu alisema. Kwa hivyo mnaamini Yesu?
Tunamwamini tena 100% kuliko hata nyinyi, kwa sababu kwa mfano, kwa sababu ya nini?
Nyinyi tunamwamini Yesu, tunaamini.
Kwa nini mimi nasema namna hiyo? Kwa sababu hata wewe nikikuuliza, unajua Mariamu aliyemzaa Yesu, eh?
Eh, eh,
Na mama yake.
Baba yake alikuwa anaitwa nani Mariamu?
Joseph. Ah, bwana.
Baba ya Mariamu aliyemzaa Yesu unamjua?
Simjui.
Alafu
Eh?
Simjui.
Hakuna na ngoja kidogo.
Ibrahim ni bwana ya Yesu, ya Maria.
Na babu ya na baba ya mama ya Mariamu unajua vile alikuwa anaitwa?
Ah,
Sio Waislamu ndio wanajua peke yake.
nyinyi hamjui
Tunajua mababa yake, tunajua imeandikwa kwa vitabu
imeandikwa kwa Biblia.
kwa Qur'ani.
vyetu, lakini kwa Biblia mzima hakuna. Haijasema baba ya Mariamu alikuwa nani na mama ya Mariamu alikuwa nani. Na uende uulize mchungaji yeyote, hakuna.
Kichambua kwa Biblia
Pati Qur'ani tunakupatia.
Mimi niko hapa kesho, kesho niko hapa bado. Kesho nakuja kesho jioni. Lakini nenda ufanye research, mama ya Mariamu alikuwa anaitwa nani na baba yake Mariamu alikuwa anaitwa nani. Na unaona Yesu ni watu vile walichukua hii maneno. Yesu hakutumwa kwa kila mtu duniani. Biblia inakataa kabisa. Hebu ngoja usikie Luka 19:10.
Nikafundisha Imran nadhani.
Ngoja nitamueleza tu, lakini twende kwa Biblia tu kwanza.
Sasa nikuulize.
Tutakuja huko tu.
Unajua hawajui Mariamu peke yake ndio wanajua.
Sasa sikia, nataka usikize maneno ya Yesu.
Hapa
Ndio unaona sisi tuliingizwa maneno na tukaingia.
ngapi?
Hata sisi tumezaliwa katika Christianity na tumelelewa katika Christianity na tulikuwa tunaamini kila kitu, lakini baadaye baada ya kufanya research kubwa nilijua tofauti.
ulijua tofauti gani kati ya Kristo na
Kwa mfano hii ni moja hii 19:10 kitabu cha Luka.
Hii 19:10 kitabu cha Luka inasema 19 aya ya 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu, kwa kuwa mwana wa Adamu
Mwana wa Adamu ni Yesu katika nini ya Biblia.
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Tunamwambia Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hicho
amwamini?
kilichokuwa kimepotea na ikapotea, ambacho mwana wa Adamu alikuja kuokoa kile kilichokuwa kimepotea ni gani? 15:24 Mathayo. Sikia sasa
15:24 Mathayo.
inasemaje?
Kumbe sisi hatukupotea. Ai, kuna wale walipotea bana. 15:24 Mathayo inasema akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unaona, Yesu anasema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo mimi Mkenya simo.
Nyumba Israeli wa gani sasa ni wa gani?
Nyumba ya Israeli ni ile kabila 12.
Kabila 12 ya Israeli.
Kabila 12.
Kabila 12, kabila Isaka, kabila ya Gadi, kabila ya Naftali, Ufunuo
Wako hapo, wako hapo Ufunuo. Wako hapo, wako hapa.
7 7:4, kabila 12 ndio hapa.
Tena karatasi ndio hapa. Angalia hesabu hii kabila, ukipata yako ujue wewe ni watu ya mtu ya Biblia. Ukikosa yako enda kwa Qur'ani. Inasema hivi, Waisraeli watu 144,000 wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zebuloni, wa kabila ya Yusufu, wa kabila ya Benjamini.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, bila kabila kumi na ngapi? Mimi Musapiri Mkenya, mimi niko siko
Hakuna.
But wacha niseme hivi, Muislamu na Mkristo si tunaabudu Mungu mmoja according to vile unaamini.
hata katika ufalme wake mimi si
Si
Sisi hatuabudu Mungu mmoja. Najua ni kwa nini.
Kwa nini?
Mungu ni ngoja kidogo.
Mungu si ni mmoja.
Mungu aliyetuumba ni moja kabisa, akaumba Mkristo, akaumba Muislamu, akaumba ule haina dini, akaumba wale Wabaniani wanaabudu ng'ombe. Mungu ni moja, lakini kuabudu kwetu na nyinyi kuna tofauti kidogo, kwa sababu nyinyi mnasema kwa jina la Baba.
Sasa ndio hiyo nilikuwa nauliza.
Angalia, hiyo ni Katoliki.
Hiyo ni Catholic, machurch ni mengi.
Nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Oi, boss,
Sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Si ni kweli? Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa?
Kuna pahali kwa Biblia wamesema the son of God.
Son of God katika Biblia si mmoja, ni wengi sana.
Tunajua Jesus. Si tunaamini son of God ni Jesus.
Na kuna wengine, nikutolee wengine, nikutolee mwingine ambaye amfundishagwe kule,
kuna son of God wengi wako hapo.
Toa mwingine tusikie.
amfundishagwe mwingine.
Mgani mtoe.
Haya, kitabu cha Kutoka inaitwa kwa Kikuyu inaitwa Dhama.
Dhama.
Kutoka 4:22.
Kutoka. Haya. Sikiza hiyo dhama. Ngapi ngapi?
Dhama 4:22.
4:22, kitabu inaitwa Dhama. Inasema hivi, 4:22 maana yake ni Kutoka. 4:22 inasema hivi. Nawe umwambie Farao,
Wewe Musa, nenda mwambie Farao, Farao mwambie maneno gani?
Bwana asema hivi,
Mungu asema hivi,
Israeli
Israeli ambaye ni Yakobo, ambaye alibadilisha jina.
ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Unasikia Biblia, Musa anaambiwa aende ambie Firauni ya kwamba Israeli ambaye ni Yakobo ni mzaliwa wangu wa kwanza, firstborn ya Mungu.
But mtoto wake Lili ni Yesu juu ndo alitumwa aje atuokoe, atunini dhambi zetu ili mwenye anamwamini asipotee. Yeye ndo tulionyeshana na yeye.
Alikuwa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kumbe Yesu alibeba dhambi.
Aje atunini dhambi zetu. Atufie kwa ajili ya dhambi zetu.
Na Yesu naye ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Save us. Alikuja kutusave.
Na Yesu,
Ili mwenye anamwamini asipotee.
Sana.
angalia, Yesu hakuja kusevu sisi wa Kenya, alikuja kusevu wa Israeli.
Hata si ni Waisraeli.
Hapana, Biblia inakataa. Inasema ukisema wewe ni Mwisraeli, wewe uhesabiki hapo kabisa.
Sasa tunahesabika wapi?
Wewe ni Gentile.
Wewe ni Gentile. Na ndio naona wale Wayahudi mpaka saa hii, ngoja kidogo.
Wako wapi na wamekufa? Sasa si ndo tunawa represent.
Wako pale Israeli.
Wayahudi wako.
Na bado ukiangalia pale Israeli vile wana behave na watu, hawataki mambo ya watu wengine ambao sio wao. Hiyo mbegu walikuwa wamekatazwa kutoka zamani, wasiingiliane na watu wengine. Na ndio unaona anasema yeye, anasema Yesu mwenyewe anasema yeye habebi dhambi ya mtu. 8:21 Yohana. Yesu yeye
Ati Yesu
Na
anakataa.
akubebea dhambi.
msalabani alifa kwa ajili ya nini?
Aje.
Kwa msalabani alikufa kwa ajili ya nini?
Sisi Waislamu, hiyo nitakuja huko.
Ya nani?
Wacha tumalize hii.
Nane ngapi sasa?
8:21 ya Yohana.
8:21 Yohana. Yaani Yesu akubebea dhambi yako na yake itabebwa na nani? Inasema hivi, basi wakataa kumpokea.
8:21 Yohana.
Ndio nasoma. 8:20. Oh, sorry, sorry, sorry.
Ile dhambi Adamu na Hawa walitenda ndio
8:21, pole.
Hebu sikiza hii.
ingeisha.
Basi dada, ngoja kidogo.
Gesi. Sawa.
Fundishwe. Inasema hivi, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtanitafuta.
Hata asikii sasa.
Oh, nasikiza.
Ndio wathikiriria. Niki kiuru.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu,
Yesu anasema mimi naenda zangu. Alafu
Kumtafuta ni through maombi. Ndio hiyo huwa tunamtafuta.
anasema mtanitafuta. Kwa nini? Kwa nini anasema mtanitafuta? Amaliza hiyo andiko.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Anasema kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Endelea kwa.
Mimi niendako, mimi niendako, nyinyi hamwezi kuja
Anasema hivyo kwa sababu kule anaenda, wewe huwezi panda uende mbinguni.
mbinguni. Wewe.
Wewe utabaki tu hapa hapa. Endelea.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajua?
Eh. Ehe. Atajua. Ndio.
Kwa kuwa asema, mimi ndiendako nyinyi hamwezi kuja.
Ehe. Kuja. Ehe. Akasema nini?
Akawaambia, nyinyi ni wa chini
Nyinyi ni wa hapa duniani.
na mimi ni wa juu.
Ah, ni wa juu. Hii ndio sababu.
Sikatai, na tukikufa tutaenda wapi? Si alikufa na akafufuka?
Nani? Unajua sisi katika Uislamu, nataka kukuambia ukweli ya mambo.
Ukweli uongo?
Katika Uislamu hatuamini Yesu alikufa. Hatuamini Yesu alifanya nini? Alikufa na kafufuka. Hata katika Biblia, Biblia inapingana kuhusiana na kifo cha Yesu.
Si huwa inasema alikufa akakaa sijui 3 nini siku ya tatu akanini na aliria tesirwo ri, si wakati aliteswa.
Eh. Mm-hmm.
You believe hakukufa?
Kwa nini mimi
Wewe mwana wa Mungu angeteswa mara ngapi?
Si aliteswa na kina nani Judas Iskarioti na akasitike.
nasema hakukufa? Kwa sababu
Kwani anakuwa amewekwa kama nini vitu za uongo?
najua kwa nini na mimi nasema hivyo. Kwanza ngoja na akafufuka.
Naamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenye Adamu na Hawa walitenda ili dunia isiishe. Sasa vile alikufa hivyo alitusave. Sasa mwenye anamwamini akae katika njia zake. Are we together?
Nauliza hivi, kama Yesu alikuja akufa juu ya dhambi, wewe sasa uko na dhambi?
Niko na dhambi lakini ukirepent unasamehewa.
Unasamehewa na nani?
Na either Mungu
Aya dada. Useme either ni Mungu anasamehe.
Hapana. Nani anayesamehe ni Mungu, sio Yesu.
Mungu ni Mungu anasamehe.
Yesu hasamehi dhambi. Yesu ni mtumwa wa Mungu. Hata Biblia inasema Yesu ni, unajua Yesu ni prophet kabisa.
Sadaka.
Tunaamini kabisa 100%. Si mtoto wa Mungu kwa sababu yeye anakataa.
Uliza kwa
Kwa sababu ya nini? Ali, kwa sababu anasema kwa nini tunasema Yesu si mwana wa Mungu? Unaonaje tumuulize mwenyewe?
Si Mariamu alipata through Holy Spirit, ni kama Mungu ndo ali.
Unaonaje tuulize hii Yesu iko wapi?
Ako mbinguni.
Ako mbinguni. Nataka msikize hii swali. Sasa Yesu iko wapi?
Ako mbinguni.
Kule mbinguni sasa yeye ni nani?
Yeye ni mtumwa wa Mungu.
Yaani cheo chake kule mbinguni yeye ni nani sasa hivi?
Ndiye anamtumia.
Muraika.
Eh? Ni malaika.
Ni
malaika.
Hebu tusikize hapa kwa nini? 7:55 Matendo ya Mitume. Matendo.
Lakini akija Roho
Nasoma Acts of Apostle, unaandika Acts of, utaenda kusoma nyumbani. Acts of Apostle 55:56. Haya, inasemaje?
Lakini akija Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu adanganyi. Si anaongea ukweli. Huyu ni Stefano amejazwa Roho Mtakatifu. Eh?
akakaza macho yake kitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Eh? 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 Kumbe Yesu kule mbinguni amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Eh? Amekaa hapa, Mungu yuko hapa na Yesu amekaa hapa huko kando. Eh?
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasemaje? Tazama. Anaona hii mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Biblia inasema Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Adamu.
Na watu hapa duniani wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa kati ya Biblia na watu nani mkweli?
Wa Biblia.
Unaona sasa?
Hapana, kuna vile hapa hivi kuna uongo fulani.
Sasa uongo eh?
Kuna Yesu ni mwana wa Mungu according to the way we believe sisi.
Hata hii yako imeandikwa hivyo.
But mimi naamini But mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu na mwenye, unajua hatukatai tuko na dhambi, lakini ukitenda dhambi ukiomba huwa unasamehewa.
Yako imeandikwa hivyo. Ama tuangalie. Sasa katika ufalme wa Yesu wewe uko ufalme wa mbinguni ule wa mwisho, siku ya kiyama, yani siku ya mwisho, wewe ufalme wa Yesu wewe utakuwako
Mbinguni wewe utakuwako.
Niko.
huko? Hebu tuangalie kama utakuwako.
Wacha tukutafute huko.
Na tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaenda wapi?
Umekimbia.
Tutakwambia kule utaenda. 19:27 kitabu cha Mathayo. Tumalize na hiyo.
19:27. 19. Huko utapatikana kweli? Utakuwa mteja yako.
Tutakuwa huko tukihukumiwa, kila mtu atapiga magoti mwenyewe.
Hebu tusikia.
Kuna judgment.
19.
Ndio hii hapa tunaenda the judgment day.
Haya, wacha the day of judgment. Kama tutakupata huko itakuwa sawa. Lakini sioni kama utapatikana, utakuwa mteja.
Inasemaje?
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Hawa ni wanafunzi wanauliza hiyo maswali. Nini ndatigire maundu mothe ma gũkũ thĩ. Gani kĩ ngona kũrĩ we? Nitapata nini? Watu tusikie.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Katika kiti 10. Sasa yako na mimi iko wapi?
Ya Maria
Sa tutaenda wapi? That is the question. Tutaenda wapi?
Tutaenda wapi?
Tuliumbwa na Mungu. Tuliumbwa na Mungu.
Unajua bado unatakana uende. Ujui ni wapi? Ah, si kuzimu, si kuzimu. Waefeso 1:13.
Waefeso 1:13.
Hapo ndio unatakana uwe. Ukienda hapo mambo yako inakuwa mzuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Hapo iko mzuri kabisa. Waefeso
Waefeso 1:13 inasema hivi. Angalia dada. 1:13 inasema.
Inasema nini?
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli kwa habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Huyo ambaye analeta wokovu duniani.
Ndiye aliye mtakatifu.
Nani?
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Kumbe ule Roho ambaye analeta wokovu duniani ako nchi inaitwaje?
Arab.
Arab. Isaia 11:13.
Isaia
Huyo huyo anatoka Arabuni. Najua hii ya mwesomewa. Hizi mwesomewa hata mfanye namna gani? Ule ako pale. Ni hiyo tu.
Tumeona inaandamana na hiyo.
Ni hiyo tu, ni same. Ni ile kwanza, hii kwanza ni original kwanza ya 1952 21:13.
11 21:13 Isaia 21:13 inasema.
Inasemaje Isaia? Inasema nini? Ni hiyo tu, namalizia hii moja.
Unamaliza babu, sio wasiwasi. Inasema hivi.
Ufunuo 21:13.
Isaia.
Isaia 21:13.
Ndio naangalia hapo.
Hiyo moja ya mwisho nasikia kuna
21:13 inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya Arabuni. Unajua what is ufunuo? Ufunuo ni nini?
Revelation.
Revelation. Kwa hivyo kuna revelation inatoka nchi ya Wara.
Arabu.
Huyo ndio nabii wa ulimwengu mzima. Lakini hiyo amwambiago ni Biblia hii. Tena ni mingi kama 10 na zingekutolea, lakini kwa sababu tunaenda kusali, kesho nitakuja. Kesho nitapitia.
Sawa, utatupata hapa.
Haya, karibuni sana.
Utatupata hapa.
Ni.